Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna vitu nataka nikwambie.
Hmm? Vitu gani?
Sasa hivi tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Hatuna baba, hatuna mama. Sisi ndio kutegemeana. Tupendane, tuheshimiane, tusaidiane. Nikipata tatizo unisaidie, ukipata tatizo nikusaidie. Umenielewa? Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu wewe ndo dadangu wa pekee. Na kama unavyojua ndugu yako mimi sipenda kukaa kinyonge. Nataka dada, yani watu wakikuona hivi wajue kabisa yule ndugu yake Jay atatoka.
Sawa, lakini sio tena tafrani ikaletoa kesi hapa ndugu wangu. Kaniletea mimba hapa, kwanza kuozesha na ndoa zilokuwa hazina matarajio. Nataka uoe mwanamke mliyeridhiana.
Oa mwanangu vipi baba?
Fresh.
Bila mwanangu mchongo wako ule muda mwingine unanizingua vyovyote siku.
Wewe unajua nini mwanangu? Usilalamike sana. Mimi ile pesa nimeipata juzi, nimeenda klabu nimevunja vunja huko mpaka saa 8 nimetoka tila lidai. Yaani hapo kisikia mweupe hamna kitu.
Oa we tili tala, tili tala tulizana. Hiyo dogo tumemchukulia kila kitu, mazingira hiyo fresh fresh barida, au sio? Wewe nimekupa mazingira uende nayo nini ukaniite mandhari yangu umenizingua au kama ujue nitakuharibu mwanangu. Mimi mwenyewe sicheki sichekeshi. Mimi ndo nakupanga miziki ujue.
Nakuaminia kama. Sema nini Sidima? Mimi nakuaminia mwanangu. Wewe kama ndangu saluti mwanangu.
Sema umeharibu jeshi hapo, jeshi wenyewe tu ujue utakuletea show kali.
Usiwasi. Kwa chumba.
Oa we. Oa mwanetu tulia kwanza. Oa mwanetu vipi?
Fresh.
Zako zipi mwanetu?
Safi kabisa.
Safi au sina salama?
Safi tu mbona.
Oa mimi niko naomba simu wangu niongee na bi mkubwa dakika 0 tu hapa.
Mbona unaomba hivyo sasa?
Mimi lazima niongee vyovyote, mimi mwenyewe tembo ni maeneo yanajidai, yani fresh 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 baridi yani.
Ah, kwa sababu upo maeneo yako sio?
Eh, yani natawala ni mwenyewe tembo ile safi na salama.
Sina salio sasa.
Ah. Oa mwanangu unamuelewa?
Wewe vipi wewe?
Safi.
Nani kakwambia kwenye mashine zangu?
Kanishtua yule mshikaji.
Mimi nakutafuta kuna chukua lako, chukua lako bwana ondoke. Kazi basi. Kwanza leo kazi basi. Usiingie kwenye mashine zangu sitaki.
Mbona pesa hizi?
Unataka shilingi ngapi? Tumekubaliana shilingi 2000, kibarua nalipo 2000. Na sasa hivi ni saa 7. Wewe kazi basi. Chukua hiyo hela ondoka.
Toka alfajiri mpaka sasa hivi unalipa hizi.
Tumekubaliana 2000. Hiyo 700 inatosha. Shuka, hujamaliza kazi. Ondoka. Shuka mashine ondoka.
Unataka nioe?
Kuna mtu ambaye hataki wifi? Nataka. Na sasa hivi niko peke yangu. Nataka ndugu yangu, nakuombea heri. Ila tu iwe ya heri. Sio kamata huko utie mimba niletewe utanizomba. Nataka nikicheza harusi iwe harusi ya maana.
Haya, usijali. Unataka wapi?
Kokote, yani muhimu umemridhia. Ukimpenda wewe tu basi na mimi nishampenda. Sina haja ya kukataa.
Kweli?
Ndio. Yoyote tu utakayeona anafaa, unajua dada yako sina makuu.
Eh, sawa.
Awe na tabia njema tu.
Usijali, utapata ice yako.
Nakutegemea.
Haya, usijali. Sasa mimi nikuache.
Nenda?
Kuna jamaa na kazi yake nataka nikamsaidie.
Ah, okay. Basi sawa.
Okay, poa. Nikirudi nikuletee nini sasa?
Unajua ninachokipenda. Sina haja kukwambia.
Penda ice cream wewe.
Tena uwahi sheka poa, sawa?
Poa.
Bye.
Kwani wanasemaje huyu?
Hebu mweleweshe kwanza kidogo.
Oh. Sikiliza. Huyu ndo mkuu.
Vipi babu?
Tulia, tulizana, tili tala.
Unanivimbia. Takubia panga sasa hivi ujue. Hebu msikilize, msikilize.
Oya, nipe zangu, maisha yaendelee. Tulia.
Ana vitu huyu. Hapa ndo kitaa ukizingua tunakuweka.
Tulia. Tulia kama unavyotulia.
Takuweka wewe mchumba tu.
Alafu nimemind saa mwanangu. Kama vipi nipe mimi nikaangalia muda ile show kali.
Sawa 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 sawa. Mkuu.
Nipe mwanangu nataka nikaangalie muda.
Mpe saa.
Oya, nipe basi mwanangu nikaangalie muda.
Hela.
Oya, oya.
Hana hata hela huyu.
Tusiuweke twenzetu mwanangu.
Hana hata hela. Wewe mchumba tu.
Mimi chumba au sio? Haina shida.
Shikamoo kaka.
Marhaba ndugu yangu, jambo.
Jambo.
Umeamka salama?
Salama.
Basi poa, mimi naenda kutafuta riziki kidogo.
He kaka, jana nenda kazini ukafukuzwa na ukapewa 700 tu, na leo nataka ukajihangaishe tena. Hebu jihurumie, unajihangaisha, pesa unapewa 700.
Ni kweli ndugu yangu unachokisema. Lakini kumbuka, mtembea bure tofauti na mkaa bure. Tembea ukutane na watu tofauti tofauti, maana mjini ni shule. Pia tembea upate connection na madili upate hela ya kula. Kwa hiyo naomba uniruhusu tu ndugu yangu pale kwenda kutafuta riziki.
Haya.
Haya sawa, baki salama. Haya, fanya mpango basi wa chakula, sawa?
Haya.
Vipi bro mwanangu? Mbona fika tunachukua mazingira kiwayoya mwanangu, mbona kwa sikuelewi? Eh? Mbona chukua simple simple mwanangu? Sawa. Ndio nini?
Toa koti hilo.
Sawa tu. Leo tunanivimbia tu kwa sababu niko peke yangu.
Mwanangu leo safi. Yaani ugomvi na kwa chini mwenyewe malizaneni hapo.
Fresh tu mwanangu.
Mkishamaliza mtaniambia mwanangu.
Lakini poa tu.
Mimi sikuwa na shida yako panga juzi au? Acha viatu.
Viatu vyangu mwanangu hivi.
Acha viatu hivyo wewe babu.
Sawa tu, fresh tu.
Asisoke chini hapo au? Utusiko wapi?
Bluetooth kitu gani mwanangu?
Oya.
Sawa tu. Sasa unanionea fresh tu.
Oh boy, vipi mbona hivyo? Naona tangu nije hapa na mawazo mengi vipi?
Poa tu rafiki yangu.
Usiniambie poa. Hebu eleza shida yako.
Kawaida tu.
Kawaida vipi bosi wangu?
Ndio hivyo kawaida tu unajua.
Hiyo sio kawaida yako. Nakufahamu vizuri Ahmed.
Unajua nini?
Sijui.
Unajua toka wamefariki wazazi wetu napitia wakati mgumu sana. Napata kazi, lakini kazi yenyewe siku mbili tu nafanya, unafukuzwa. Alafu sasa kipato ambacho nakipata hakikizi mahitaji. Unadhani mimi nitakuwaje sasa?
Yaani unataka ushauri wangu?
Sawa tu.
Sawa nini?
Elewa.
Sema mshikaji uko vizuri.
Wewe shoga nini?
Haya. Poa tu, fresh tu, wewe utanizingua. Tutafutana tu wote sikutaa.
Mwanangu leo uko vizuri. Mpaka mimi rafiki yako mwanangu unijui.
Na vipi babu?
Hayo sio maisha ndugu yangu hayo. Muda mwingine nikikuombezea muda mwingine unielewe mimi ndio rafiki yako.
Sasa unazingua yule ndege nikimbia ningempata wapi sasa hivi? Huyu ni kwa zetu.
Sio mwanangu
Kwa mzigo hapa.
Leo umeniingizia mwanangu sio kweli.
Hakuna mtu ambaye anakuwa anakataa ushauri isipokuwa tu ukiwa mbaya.
Basi mimi nataka nikushauri kitu. Wazee wako na kumbukumbu kama wamekuachia maeneo. Unaonaje yale maeneo ukachagua moja wapo ukalilima?
Kulima?
Ndio, huku kijijini lazima ufanye shughuli kama hizo. Na watu wengi nawaona wanalima na wanatoka kimaisha.
Unajua umeongea kitu rafiki yangu, lakini hivi unahisi mimi kilimo kitanitoa?
Mungu ndo mpangaji, lakini nahisi kama utalima na maeneo yenu ya mazuri ya kule, kama utachagua eneo moja hapo ukililima, mimi naona utatoka japo kidogo.
Asante sana. Yaani sikuwa na wazo la iko kitu kufanya. Basi pamoja.
Kwa ushauri wangu.
Poa.
Kwa hiyo
hii ndo maana ya urafiki.
Ndio. Basi usiwe mnyonge mnyonge sana.
Basi sawa, mimi nitafanyia kazi ushauri wako.
Basi poa, mimi nakusudi ampite hapo, kwa hiyo mimi itabidi nikuache kidogo.
Haina shida.
Poa.
Waalaikum.
Wa alaikum salam.
Nataka maandazi.
Mangapi?
Matano. Asante.
Oye, oye, oye.
Oh.
Yule si ndo sister ambaye ndugu yake ambaye alimzingua dada yetu sisi?
Ndio yeye huyo sio?
Brother yake si ndo alimzingua dada yetu sisi?
So baridi.
twenzetu tumfuate brother. Oya sister, oya sister.
Kwani vipi?
Oya fresh tu mazingira.
Sikiliza sister, tukupange kitu sawa? Sikiliza. Unajua kama yule bro wako kamzingua dada yetu unajua?
Afu ujue kama tunatuzingua ujue.
Kwani mimi ananihusu? Hayo ni yenu nyie, sio yangu.
Sikiliza nikupange sister.
Mimi hanihusu.
Oya, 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 hamna kukaa sana oya.
Sikiliza sister, umwambie bro wako mwanangu anachofanya sio. Sisi yule mtoto mdogo tu tunamwadafia, lakini sometimes anazingua sawa. Hizi taarifa mpelekee sawa. Kama unyama unyama tu, lakini tumekupanga wewe kwa sababu unajua taarifa hizi zitamfikia sawa.
Tembea basi.
Oya, achana naye bwana, huyu Zuchu tu huyu.
Asalamu vipi hali?
Salama za kazi.
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Zainab Othman.
Na
Nimekuja kufuatilia kesi ya mdogo wangu
mdogo wako anaitwa nani?
Juma Osman,
Juma Osman, anatoka shehia gani?
sheria ya Pete.
Unakumbuka labda ilikuwa ni lini na amefanya tukio gani?
Kaingia jana usiku.
Gani?
Nilisikia kwamba amempora mtu, ila sina uhakika sana.
Wewe ni nani yako?
Dada yake.
Dada yake. Na unaishi naye?
Ndiyo.
Okay. Haya, sawa. Mimi nafikiri unajua labda masharti ya kumchukulia mtu dhamana?
Hapana, sizifahamu.
Hapana. Haya. Kwa ufupi kwamba kuna makosa mengi yana dhamana na kuna makosa ambayo hayana dhamana. Kwa mfano kama hili kesi ya huyu mdogo,
Kaka mkubwa, mi naomba umweleweshe huyo mdogo wako, kwa sababu huko juzi nimepita barabarani, kuna vijana wawili wamenipokonya maandazi, kisa wanasema mdogo wako anarewa sana. Kwa hiyo naomba uongee naye, pengine wewe atakusikiliza kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Usikia maneno hapa, anarudia, mwenyewe amesikia sana. Sasa mdogo wangu, mbona umekuwa kama gumzo rafiki yangu? Yaani shakuwa yani sasa kero sasa mtaani wewe, wale uonekane wewe tu yani. Hivi unahisi ni sifa nzuri sana kuwa unaongelewa sana vitu vya kipuuzi kama hivi?
Kwani mtu unajua ulichonifanya?
Mama la mama huyo. Vipi? Ndo bado au?
Bado kidunchu.
Ah, fanya bwana, maana tumbo liko sawa.
Haya.
Haya, nikapanga ndani.
Haya. Karibu uji kaka.
Asante. Tamu. Unajua nini ndugu? Mimi nimekutana na rafiki yangu leo. Nimeelekeza kuhusu maisha yetu tunavyoishi. Unaelewa?
Eh.
Lakini yule jamaa alivyonielekeza
unaweza ukapatiwa dhamana, lakini anayemchukulia dhamana ahakikishe kwamba anapohitajika mtuhumiwa manake afike pahali husika na kwa wakati, na asipofika basi kama ni kituoni, manake tunalazimika kukamata wewe ambao ulimchukulia dhamana, utupatie au wewe tukupeleke mahakamani. Uko tayari?
Nipo tayari.
Haya, sasa kama uko tayari, masharti ya dhamana tunahitaji barua moja ya sheha, tunahitaji na kitambulisho cha Mzanzibari kopi. Ukituletea hivyo, tutakupatia mtu wako na tutapangia utaratibu mwingine.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa, karibu.
Asante, nitafanya hivyo.
Umekufanya nini wakati nasikia ulevi tu kule unapigana mpaka yule dada yao umempiga, umemfanyia vurugu ambaye sasa haeleweki. Sasa wewe sio yangu kijana kama wewe sasa hivi ulivyo mdogo kama hivi, unapaswa una familia yako, mambo yako kibao, kufanya vitu vyako vya msingi. Unalewa tu kule afu unafanya maugomvi na nini. Sasa unahisi uko sahihi?
Bro bwana, naona unanizingua.
Nakuzingua, si ndio?
Unamuona yule anavyoonyesha dharau?
Vijana da. Vijana. Nitaongea naye. Nitaongea naye mna shida. Na sasa atanyoka tu. Mdogo wangu hawezi kunishinda hata siku moja. Atanyoka.
amenishauri kitu kizuri. Unakumbuka wazazi wetu wametuachia maeneo mengi sana ya shamba. Sasa kwa hiyo mimi nilichokiona nifanye nifuate ushauri wake. Unaelewa? Amenishauri nifanye kilimo. Kwa na mimi sasa hivi nimejikita na kilimo ndugu yangu.
Au unaonaje?
Sawa.
Kwa hiyo sasa nakuomba. Mimi sasa hivi nipo kwenye kilimo. Kwa hela zenyewe nitakuwa natafuta kwa shida. Kwa nakuomba ndugu yangu, soma kwa bidii. Acha utoto wako wote. Acha kucheza cheza chuoni, nenda chuoni, ukishamaliza chuoni rudi nyumbani. Asubuhi amka nenda shule. Kutoka shule chuoni, sawa? Nakutegemea.
Sawa. Asante, nitasoma nikusaidie baadaye.
Unisaidie. Soma shemeji ndo atakuwa na haya basi nikaniletee maji ya kunywa.
Sawa.
Haya.
Vipi? Kumbe mtaa una watoto wazuri hivi. Vipi? Waitwa nani mrembo?
Maila.
Maila. Wow, una jina zuri. Umeshaolewa?
Hapana.
Yangu. Kwa hiyo hata hao mashababi yani hawakuoni. Sasa sikia. Bora mimi nimekuona. Mimi nikiwa na mtoto mzuri kama wewe, mambo yataenda fresh. Au unanionaje?
Hapana.
Sasa sikia, naomba simu yako nikuachie namba zangu.
Kwa nini nikupatie simu?
Nataka nikuachie namba zangu. Lete simu yako nikuandikie namba yangu. Naomba simu yako hiyo. Lete simu hiyo. Nenda chini. Nenda chini. Aya, tulia. Umesikia?
Ndio.
Yaani hii sura popote utakapoiona. Umeiona hii sura?
Ndio.
Unatakiwa uone kama umeona kituo cha polisi. Sawa?
Sawa.
Sawa? Haya, tembea.
Sawa.
Tembea. Vipi wewe?
Tulia, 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 usikimbie. Tulia. Haya, lete. Lete. Hii si bangi. Hii si bangi. Sikiliza mdogo wangu. Nilikwambiaje siku ile? Na ulikataa kabisa katu katu. Haya, leo nimekukuta hadharani kabisa. Nini? Naomba nayo, naomba nayo. Lete, lete, lete. Haya, hii si pombe kabisa hii. Si pombe hii. Sasa wewe mdogo wangu, kila siku nakwambia na kila siku kabisa unakuonya mambo ya pombe. Nguvu zako zote usiziwekeze kwenye pombe. Watu wanajitoa mhanga kwenye kutafuta kwa baadaye, wanakuja kutegemewa, wale na familia, wale maisha yao kwa baadaye tena vingi. Lakini wewe muda wote unawekeza kwenye pombe, nguvu zako kwenye pombe, muda wote kwenye pombe. Kweli? Uone hujapata ndugu zako wengine? Ha? Kelele. Ha? Sasa nasemaje? Hili swala nitalifuatilia. Nadhani utajipanga tu. Wewe mimi nazingua. Ninakupakazia, si ndio? Basi poa.
Sikia. Ombele mdogo wako. Anajifanya momba sana hapa mtaani hapa. Nitakuja kumzingua. Tunaheshimiana tu. Ila mpezi taarifa. Tena mwambie kabisa. Nitakuja kumzingua na hata wewe nitakuzingua. Habari ndio hiyo.
Nakwambia mdogo wangu wewe acha tu. Na hapa napozidi kukumbuka kabisa wazazi wangu.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Baada ya kuniachia mzigo mkubwa kama huu. Sio mdogo wangu. Yaani sasa ishakuwa kero sasa mtaani kule. Yaani yeye gumzo watu wote wanamwongelea.
Amefanya nini?
Si pombe yake, mikonyagi manini. Leo tena nimemkuta pale mipombe yake, msigara, mibangi yake vile vile. Ah, lakini sasa tafulani zake zimezidi kule, yani kero ishakuwa kero kwa watu kule, yani wanamwongelea vibaya, yani yeye tu ishakuwa ni yeye tu. Yaani mpaka muda mwingine kabisa kichwa kinaniuma na nitafikia hatua kabisa nitamchoka kabisa. Na nishamchoka kabisa tayari.
Sasa kaka, mimi nina wazo. Kwa nini tusiende kwa mganga ili akaacha kabisa ambayo anayoyafanya?
Ah, waganga unajua mganga mambo ya shida kama mioga sana. Unajua mtu pombe, mtu anakunywa pombe unaenda kwa mganga. Kitu ambacho kabisa hakitumiki. Kwa sababu unaweza kwenda kwa mganga na isisaidie kitu chochote, mtu anakunywa pombe.
Ndio twende, huenda akaacha yote ambayo anayoyafanya.
Mdogo wangu, unahisi itakuwa solution kweli kufanya hivyo?
Ndio.
Kumwendea kwa mganga? Au tufanye hivyo kweli?
Tufanye hivyo.
Basi poa, acha tufanye hivyo.
Sawa.
Yeah. Basi poa.
Marhaba, hamjambo? Hamjambo. Mmeamka vizuri? Ah, sitaki kitabu. Kuna mwanafunzi ambaye hajaja leo? Nani? Musa. Haya. Kwa hivyo ujumbe utakaotoa naye akitoka mtampa, eh? Tuko mwezi wa ngapi leo? Wanane. Haya, basi leo tumekuja na habari nzuri kwa sababu sasa hivi tuko katika mwezi wa 8 na mwezi wa 10, mwezi tarehe 15 kuna mtihani wa taifa. Kwa hivyo tunataka tuongeze spidi ya kusoma kwa kuweka kame.
Njoo. Njoo. Muonekano gani unajitengezea mdogo wangu?
Kwa hiyo nataka niwe na muonekano gani?
Mimi nataka ubadilike. Unajua ndugu yangu, njia unazoenda nazo sizo.
Usikie dada, sihitaji kupangiwa maisha. Hayo ndo maisha yangu niliochagua kuyafanya. Sijui umenielewa? Kama umetushatangulia wazazi wangu, hakuna mtu atakayeweza kunibadilisha. Ndio maisha yangu niliochagua.
Maisha yako ulichagulia.
Yes.
Lakini kumbuka kwamba ukipata na shida, mimi ndo nitakaye hangaika. Unalijua hilo?
Kwani hata wewe ukipata shida hata mimi si nitahangaika? Si ndio?
Juma.
Hata yani wewe ukipata na shida hata mimi pia nitahangaika.
Kwa hivyo tunahitaji mkae kambi kuanzia wiki inokuja. Kwa hivyo tutatoa barua, kila mmoja atakuja ofisini kwa ajili ya kuchukua barua akampe mzazi au mzazi wake. Lakini kwa habari ya juju, hiyo kambi itakuwa ina gharama kama ya shilingi 150,000 kwa kila mwanafunzi. Itakuwepo hapa siku zote, hatutoki mpaka tumalize mtihani. Tumefahamiana? Kwa hivyo mkimaliza kipindi moja moja kwa ofisini kwa ajili ya kuchukua barua, na maelezo yote ya kambi yanakuwepo katika hiyo barua. Tumefahamiana? Inshallah. Yaani unachukua barua?
Lakini mwalimu, ada mlioiweka kubwa na kakangu hana uwezo huo, naomba muipunguze.
Sawa, si kubwa kutokana na hali ya maisha, lakini na kutoka hali yako kweli ni kubwa. Ombi lako nitalichukua, nitakaa na walimu wenzangu, lakini mimi kama mimi nitakusaidia shilingi 50,000.
Asante mwalimu, sijategemea kama utaniambia hivyo kweli, lakini
Kweli mwanafunzi wangu, wala usijali.
haya,
Kwa hivyo uchukue barua hii utapeleke nyumbani.
asante mwalimu.
Haya, karibu. Mwambie na mwingine aje wanafunzi achukue barua.
Haya, haya.
Kumbuka tuko wawili tu mimi. Alafu tegemeo lako kwa shida mimi nibaki peke yangu. Ha?
Nishasema hivi, sihitaji kupangiwa maisha. Hayo ndo maisha yangu niliyochagua. Tatizo liko wapi?
Shida yangu nataka ubadilike mdogo wangu. Mwelekeo unaoenda sio.
Yaani kama unaona gharama wewe kuja kunisaidia mimi, unaweza ukaacha. Au ni hizo gharama zako unazotoa kuja kunitoa kule polisi?
Unajisahau ndugu yangu.
Mimi sipangii maisha. Ikiwezekana achana na mimi. Kila mtu ajue na maisha yake. Au unataka niondoke nikuache kwenye nyumba ukae peke yako? Ukihitaji pia naweza kufanya.
Basi.
Sihitaji kupangiwa maisha.
Yeah. Kote nawaza nianze wapi mi, najiliwaza niwe wapi mi, maisha ya shida siyawezi mimi, kote nimepita sijapata mimi. E Mungu Baba, maisha nakaba, wacha wacheke watekenyeke, mikote nimepita natafuta, ila ni maisha yatapita. Hata nikisema nianze wizi kulewa, maisha yangu magumu, tapoenda nitaona mziki.
Mimi nitatangulia bosi wangu alafu ongee. Nini shida? Lakini mvivu mvivu wewe. Wala una jambo la maana. Halo tena yenyewe.
Hujui tu. Umeelewa? Chadi rafiki yangu, mimi kuna shida, nataka unisaidie.
Shida gani tena bosi wangu?
Nataka uniazime kiasi cha fedha.
Yaani bosi wangu hapo ndo unapozingua. Issue tumepiga jana magogo tumeyaleta hapa. Tumegawana kila mtu 50 50. Leo nikusaidie issue ya pesa. Mradi bana unazingua bana. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao.
Sikia rafiki yangu. Sio ulijua sasa na siku ya vile. Ni kweli jana tufanya kazi na tumpewa pesa. Lakini zile hela zote mimi nakulipia ada ndugu yangu. Umeelewa? Yaani hapo napokuambia nimelipa ile pesa lakini bado unadaiwa. Kwa naomba unisaidie kiasi cha fedha rafiki yangu, niweze kumalizia deni.
Kwani una shida ya bei gani?
50,000.
50,000. Alafu ya hela ndo nayo yani yote hiyo akiba. Na kwa vile mshikaji wangu sina budi kukusaidia.
Da, asante. Tuanze tukapige kazi. Sasa hivi nitakuwa na nguvu.
Vipi, mbona waza sana?
Ah, mwanangu stress tu, changamoto tu.
Ndio ume huo. Da. Oa, hivi Side iko wapi sasa hivi? Maana inapata mwezi tangu nije huko simuone kabisa.
Mwanangu. Ishu ndefu mwanangu kuhusu Side mwanangu.
Kivipi?
Sisi tumezama ndicho unajua. Unaweza kuja kuibuka tu. Raia hao hapa. Mimi najichenga kulia, Side anapita kushoto, watu wakajaa. Ile dogo mta kakamatwa. Katokea nyumbu pale mwanangu. Nazunguka zunguka usikia tetesi mtaani. Kapigwa nyundo Side.
Ngapi?
Ah, Side kumuona sole tena. Kapigwa nyundo hizi. Yuko kule. Anachezea ndoo.
Ah, ndio changamoto za maisha. Ah. Ila tutaishi nao hivyo hivyo raia mtaani.
Ah, ndo Ndo maisha tu mwanangu, serikali yenyewe na kazi ya tu mwanangu.
Sasa mimi naelekea skani kule.
Wow. Omo au sio?
Eh.
Tamu mzigo.
Sasa unajua mida sasa hivi.
Da, baridi mwanangu.
Kwa au sio?
Poa pamoja mwanangu.
Shoka ile mwamba.
Poa dua mwanangu.
Poa.
Fresh.
Mimi jichenge tu hapo.
Poa.
Sasa
Poa.
Poa baridi mwanangu.
wewe si upo hapa.
Eh.
Kodi zitasomana time kule au sio?
Baridi usiwaze.
Uwa vipi mwanangu? Mbona uko busy sana na simu? Vipi shida?
Ah, mwanangu hata sielewi sasa hivi.
Uelewe vipi?
Ndio hivyo sister kama kanikataa hivi.
Kaukataa. Unajua shida nini mwanangu? Yaani tatizo hutaki kwenda vile anavyotaka sister. Unakumbuka sister anakupenda sana na anataka sana wewe uendelee. Anapokuelekeza sister ndio inatakiwa ufanye, yule ndio sister wetu sie, ushaelewa? Na wale ndio wakubwa wetu sie.
Unajua mimi nawaza saa nyingine hata wazazi wangekuwepo.
Poa vipi?
Fresh.
Kwema.
Kama kawa.
Kwa kodi unajua?
Namba ngeni ndio kwanza naiona sasa hivi.
Poa vipi boy?
Safi. Vipi hapa sina kwa dalali?
Dalali wa nini?
Simu.
Unataka simu?
Eh.
Wewe nani kakwambia kuna dalali hapa?
Mali ipo hakuna? Nenda ka simu mwanangu, tufanye biashara kama hivi.
Kwa babu hatuuzi simu mwanangu. Unaweza kupita.
Ah, tulia. Mzigo upo unasemaje? Unataka shilingi ngapi?
Hebu tuone basi.
Mzigo upo.
Niambie kaka.
Ah, safi. Ya manini pale umepitisha ndani?
Ah, Upo vizuri mbona?
Ah, ushaweka.
Naweka vizuri, safi kabisa.
Ah, maja. Niko na nani wa juzi yule tumeongea naye vizuri lakini nahisi kesho au kesho kutwa tutakuwa naye. Lakini mdogo wangu nahisi kweli itasaidia kweli huko.
Poa. Huku tunakokwenda ni uhakika kabisa. Maana yuko vizuri, unajua mtu kuwa vizuri ni mganga yuko vizuri.
Da, japo sina uhakika. Acha tukajaribu lakini.
Yuko vizuri, wewe wala usijali kwa hilo. Hodi.
Karibuni sana vijana wangu.
Dada.
Vipi?
Mbona nasikia sauti ya mtu lakini mtu simuoni?
Usishughulike, mbona mganga yupo? Wewe tulia, mganga yupo.
Msiogope, msiogope, msiwe na hofu, msiwe na hofu. Karibuni, karibuni, karibuni mkae, karibuni mkae.
Karibuni vijana wangu.
Asante sana. Kaka, huyu ndio yule mganga ambaye nimekwambia.
Ona hii hapa. Na hii hapa.
Kwa simu hakika hizi.
Oa, hii Dubai ndogo babu.
Bei gani unauza?
200,000, 250,000.
200,000?
250,000.
Basi poa, acha tumpigie mshaji leo.
Ah, mshikaji gani wewe?
Mshaji ndio mwenye maokoto, hayupo mbali sana, tumcheke tuletee pesa.
Leta mzigo. Wewe unatembea mpaka washikaji nani mshikaji?
Asi ndio mwamba anataka hivi vitu tumwagize tuletee pesa hapa.
Kwa wewe dalali au?
Sio dalali ila mwanangu sana. Kwa hiyo ni nani atamcheki au vipi?
Lete mzigo.
Eh? Tulia mimi nibaki nao.
Lete mzigo. Ah, ubaki nao vipi sasa?
Basi poa. Pande. Eh. Au jamaa tayari. Ndio pale pale kwa siku zote. Yupo eh. Pale pale. Eh. Wai. Basi poa, tumsubiri anakuja.
Akuja saa ngapi?
Muda sio mrefu anaingia. Eh.
Njoo kaya. Manyonga.
Washa, kama ipo washa.
Unanyonga.
Eh.
Jua lilivyokuwa kali.
Babu, tumekuja hapa tuna shida ya ndugu yetu. Ndugu yetu amekuwa mlevi sana. Amekuwa mlevi afu na amekuwa sio mtu wa kushaurika. Tunamshauri lakini hatuelewi. Na mimi kama kaka yake inafika hatua nakuwa sasa hanielewi.
na hanisikilizi kwa chochote kile nitakachomwambia. Sasa basi, tumekuja hapa utupatie tiba ambayo dawa ndio maanisha ambayo tutaweza kumpatia au kumtengenezea na akaacha kabisa ulevi wa pombe. Sababu amekuwa mlevi, anakilewa, anafanya vurugu sana mtaani. Mpaka jamii nzima inatusikiliza na inatuzunguka. Yaani ishakuwa sasa ni kero, lawama za hapa na pale haziishi. Kila siku tunaletewa lawama.
Msiwe na wasiwasi, mmefika. Mimi ndo mganga Mbete, hakuna kinachoshindikana.
Tusaidie babu, manake tumeshachoka.
Nitakusaidieni wanangu, msiwe na wasiwasi,
Tunaomba utusaidie babu kwa hili.
nitakusaidieni. Eti mmekuja wanangu, mmekuja kwa mganga Mbete, hapa ndo kiboko wa wachawi, mmekuja.
Asante sana.
Hiyo utatilia kwenye uji, upika uji utamtilia kidogo.
Sawa, nimeshakuelewa.
Shukrani sana babu.
Asante.
Basi tunaenda.
Kwaheri babu eh.
Karibuni, karibuni.
Ah, basi.
Mkuu, nimerudi tena.
Naam, karibu.
Asante kwa lile swala la kumtolea dhamana mdogo wangu.
Yule ndugu yako Juma.
Juma Osman.
Unajua kama ni hivi karibuni tu tumempa dhamana, na inakuonesha unapoondoka hapa humweke kitako kumwelekeza aachane na hizi tabia.
Kweli. Kusema la kweli mkuu, yani nakaa naye naongea naye sana. Ila ndo vijana wetu hawa. Mtihani mtupu. Kwa hiyo sina jinsi. Nikiwa kama dada yake inanibidi.
Unajua wakati mwingine tunaweza tukamzuia mtu au tukamnyima mtu dhamana kutokana na matukio yake anayoyafanya mara kwa mara. Tunaweza tukampa dhamana watu wakaenda kamzuru kwa sababu tayari washakuwa na hasira na tukio anajirejea. Sasa inabidi huyu mtu bwana, bora tuendelee kuwa naye kwa usalama wake.
Ni kuahidi tu, yani kwa mpe nafasi ya mwisho, nipe nafasi ya mwisho. Halitajitokeza tena. Na kuhakikishia kwa hilo.
Sawa, tutampatia dhamana ila ujitahidi, na kwa vile dhamana haki yake tutampatia, lakini
Oya kunywa ni raha. Pesa zangu
Ha! Mdogo wangu. Yaani umeamua kwenye nyumbani leo umelewa na pombe zako kabisa, ufanye humu kama baa, si ndio? Eh? Unakunywa kabisa afu fresh tu na fresh. Mdogo wangu. Nitizame mimi. Mimi nani yako?
Nakuona bro.
Mimi nani yako? Hasa kwa nini unashindwa kujiheshimu mdogo wangu? Unakuja mpaka nyumbani umelewa kweli, yani kama hivi tafani kama hivi na pombe yako kama hivi. Kweli mdogo wangu. Unahisi uko sahihi kabisa mdogo wangu? Alafu unakunywa kabisa fresh yani. Eh?
Sikiza bro. Kila siku unaongeaongea sana, unaongeaongea sana. Umechoka. Kama na wewe umechoka, kila mtu kivyake, niachieni tu.
maelekezo, masharti ya dhamana ni yale yale ambayo nilikueleza kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa naomba hivyo vifaa, hivyo vitu, vitambulisho, barua ya sheha tuvipate.
Sawa sawa. Nimekuelewa.
Haya, sawa.
Asante.
Afande Ali. Haya, njoo mara moja. Haya, karibu kae. Afande, kuna yule mtuhumiwa Juma yule.
Ndio afande.
Muda si mrefu atakuja dada yake kumchukulia dhamana. Nategemea mimi nitaondoka. Sasa atakuja na barua ya sheha pamoja na kitambulisho cha Mzanzibari. Utampatia dhamana yule kijana.
Lakini tukumbuke kwamba ana matukio mawili na yote yanahitaji kwenda mahakamani. Sasa jaribu kumwelekeza kwamba akitoka haya basi ajitahidi asirejee tena makosa. Akirejea tena maana yake hatutomtoa. Kosa la mwanzo na ile la pili bado atakwenda mahakamani.
Sawa afande.
Nafikiri mmefanya hivyo.
Sawa afande.
Kwa hiyo kukwambia maneno haya unahisi kama nakuonea, si ndio? Kwa hiyo umechoka. Kwa hiyo sasa umechoka na mikelele yangu. Kwa hiyo sasa umeamua sasa kwa vile umechoka uje hasa nyumbani uje unywe. Kwa hiyo sasa humu kuna baa sasa hivi. Walete na wana wasiwaje umnywe, mfungue, muenjoy wote. Sishage huko kwa baa sasa. Maana umechoka kujificha huko kwenye mchemba yako, mabifu yako, kufanya mavurugu watu, umeamua kuja nyumbani kabisa leo ili uje unywe kabisa, ujimwage mwenyewe, ujishetue. Wewe mlevi gani jamani wewe?
Nisikilize. Amua utakavyoamua, ila nimekwambiaje? Shika hiyo. Kila mtu kivyake, wewe nipotezee tu.
Kivyake au sio? Kumbuka mimi mdogo wangu.
Nakusikia bwana.
Mdogo wangu, nikumbuka mimi kakako. Mdogo wangu. Kweli?
Bale mwanangu, unajua nani huyo?
Ah, hamna simjui.
Arabo hivyo mwanangu huyo. Na siku zote nampanga tabia iache, ananidhalilisha mimi kwa sababu mimi ndo mtu wake wa karibu. Mwisho wa siku mimi nitakuja mchoka huyu jamaa.
Basi poa, kama vipi tumchukue?
Haina shida mwanangu, tumbebe.
Haya poa.
Haya, name.
Haya poa.
Mwanangu ndio shazima bebe mwanangu. Kadere kadere. Jamaa sio poa.
Tulia. Afu sikiza, hii itakuwa siri yangu kati yangu mimi na wewe. Ole wako mwambie mtu. Umesikia? Umenielewa?
Wezi!
Wewe nini?
Je, kule kazingua. Nakwambia je, ukichelewa anauawa kama tumeiba kule kazingua je.
Unasema nini? Mdogo wangu namtaka.
Ndugu yangu bwana, nikwambie kwa kitu.
Vipi?
Ah, wewe mtu wa ajabu sana rafiki yangu. Kumbe ukiwa hujalewa unakuwa mtu. Yaani mtaani wote anakushangaa.
Asante leo kwa ninakuaje?
Babu ukilewa unakata mbuno.
Ah. Ah.
Alafu juzi basi nimepigiwa simu, bwana njoo muangalie rafiki yako. Babu unaogolea ala hapa na maji.
Ah.
Sema simu yangu nimeweka chaji. Lakini hivyo ninavyokutazama sasa hivi ingekuwa mimi demu na kuonea aibu tu sasa hivi kwa vitendo uliofanya rafiki.
Kuona rekodi au?
Rekodi nayo babu, nakata mbuno kama demu.
Ah. Ilikuwa pesa nione.
Yaani mimi nilivyoiona juzi niangalia nikutamani kinyama yani.
Ujinga huo.
Sema nini ndugu yangu? Sasa hivi simu nimeweka chaji. Ila nitapanga siku nitakuja kuonesha, lakini nataka nikushauri kitu. Unajua bwana, si vijana. Na baadaye sisi tunaangaliwa na wazazi ujue. Kwa hiyo mimi ninachokushauri kama rafiki yako, mimi mambo siyafanyi. Ila mimi nikukuta nimekubali tu rafiki yangu kwa sababu ile ikitokea kuna huku, lakini ninachokutaka kukushauri mie, haya masuala acha.
Ah, sawa lakini unajua kama pesa mimi naingiza afu sina chochote ambacho cha kufanya. Kama pesa sina nafikiri burudani gani ambayo kwa mimi nitafanyia.
Kazi zipo. Sema wewe umejitengea maisha yako, kazi yako wewe pombe tu.
Sema sawa fresh tu basi kama hivyo fresh.
Mimi ninachokuomba, kama sasa upo tayari kuacha, mimi niko tayari kukupeleka sehemu ukafanya kazi. Lakini uache kweli hicho kitu. Kwa sababu sio kizuri. Mawili yatatokea baadaye. Ndugu yangu utakuja katwa na angali kuwa wewe mwanaume, au utakuja chinjwa kabisa ufe nikupoteze kabisa.
Basi poa fresh tu tuko pamoja.
Basi haya ndio hivyo.
Okay poa basi.
Pole sana.
Asante sana mjomba.
Ila wanakwambia bora upoteze pesa kuliko kupoteza kumbukumbu. Karibu nyumbani. Hatimaye leo umekumbuka nyumbani kwako. Hapa ndo nyumbani. Na namshukuru rafiki yangu kwa kunipa mawazo mazuri mpaka leo tumpata hiyo nyumba.
Sawa sawa, kwa kweli kabisa mjomba, kwa sababu mimi nilikuwa nakujua kipindi unaishi kule, lakini nimekuja kule sijakukuta kabisa. Nimekuja naulizia mtaani huko ndo nikakuona. Nimefika hapa. Yaani nikwambie mjomba, mimi tena kule mjini kule. Ah, hamna tena huko. Yaani mjini tena, mimi kurudi mjini tafrani tu.
Basi sawa, karibu, maana kule nilishamaga zamani. Niko hapa. Kwa hiyo naomba chukua begi weka ndani, tuzidi kuongea zaidi tukimsubiri ndugu yetu akitoka shule.
Sawa anko, mimi ngoja niwepo ndani kwanza hapa. Niweke begi afu baadaye mambo mengine yataendelea. Si unajua tena safari mjomba.
Haya sawa. Ah, vijana. Tabii nimpokee, tafanyaje? Ndugu yangu sina kumwachia.
Chapombe. Vipi, naona umetukurupua mbio mbio. Tuambie.
Unajua bro, maneno mnaniambia, yaani nimeyasikiliza, nimeelewa. Yaani kiufupi ni kwamba nimeamua kuacha, nimeamua kuwa mtu.
Ehe. Umejifunza nini kwanza? Umefikiria vipi kwanza mpaka ukaamua kuja kutuomba samahani? Maana tunashangaa maneno kama haya ni wewe. Isije kawa kwa vile leo hujalewa, alafu ndio unatamka maneno kama haya. Alafu siku umelewa, unitambui kama hujui kama mimi ni nani yako, unaongea vitu ambavyo unavyovijua wewe mwenyewe. Haya maneno unaongea ni kweli kabisa, unamaanisha?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaka, dunia imefunza huyu.
Bwana. Yaani kama kweli umeamua kufanya, umeamua kuachana huu upuuzi wote huu na kuamua kabisa kupiga magoti kutuomba msamaha sisi, na umeamua na umetambua kabisa kwamba mimi ni nani na aliyepo hapa ni nani. Mungu namuomba sana akuzidishia mara mbili yake. Mdogo wangu, siku zote mimi nakwambia haya magrupu si kitu kabisa, si kitu kabisa. Na urafiki kwenye pombe siku zote unakuwa huo sio kabisa, kwa sababu unakuwa ni urafiki wa kinafiki, hata siku moja huwezi kusaidia. Lakini leo kama siamini, mimi hasa leo umenitambua kama nani yako, umetambua thamani yangu kwako, umeniomba msamaha mbele ya mdogo wangu pia huyo hapa.
Yaani bro, naomba tu mnisamehe.
Kama kweli umeamua kufanya hivyo, shukrani sana mdogo wangu, na napendezwa sana na maneno yako kwa leo.
Basi asante bro.
Okay, karibu sana kwenye familia tena. Yeah.
Naomba tu mnisamehe.
Sawa, mimi nimeshakusamehe.
Okay, poa. Shukrani sana.
Karibu sana rafiki yangu kwa pia nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Karibu.
Nimekuita hapa kwa niaba moja tu kukushukuru. Unajua nimekutana marafiki wengi lakini tofauti tofauti. Washauri ni wengi. Umeelewa? Pia washauri wengine sio washauri wazuri, wengine washauri wengine ni wanataka wakudadisi wewe ndani ya moyo wako kuna nini ili watoe hadharani, lakini wamekuwa tu marafiki tofauti sana. Nimependa jinsi tulivyoshirikiana tangia wafariki wazazi wangu mpaka hapa, ushauri mingi umenipa mpaka leo hii nimefikia hapa, ni juhudi ya mawazo yako na fikra zako. Unajua bila wewe mimi nisingefika hapa.
Usiseme hivyo bwana. Sema bila Mungu tusingefika hapa. Sawa nachangia, lakini usiseme kama si mimi. Ila asante sana. Nashukuru kwa kunileta hapa. Maana vitu kama hivi mimi sijawahi kuvipata.
Wala da.
Nakwambia mimi nakushukuru sana kwa sababu umetoka ulikotoka, umesikiliza ushauri wangu mpaka umefika hapo ulipofikia. Na umenitoa kiufupi. Sababu sasa hivi kama sio nisingekuwa na boda boda.
Asante sana rafiki yangu, sina cha kukushukuru, lakini naomba urafiki uzidi kudumu. Okay, sawa Mr. Bodaboda. Bodaboda mpya. Haya. Pia namshukuru sana ndugu yangu kuwa amekuwa ni mtu wa mwanzo darasani mwao. Hiyo nampa hongera yake.
Sawa, nakushauri mdogo wangu, jitahidi kusoma kwa sababu kwenye masomo Maisha yenu yatazidi kuwa mazuri. Kama unapoyaona yatazidi kuwa mazuri. Kwa jitahidi ndugu wangu.
Okay, my sister. Una la kuniahidi au la kuniambia lolote?
Sina. Ila nimefurahi kwa kuniambia nizidi kusoma.
Okay. Basi poa. Tunaenda tukaenda nyumbani tukajiandaa na kupika, maana hamna mpikaji nyumbani bwana.
Ah, nafanya mafanya uoe bana. Pesa zote hizo unakaa ubachela.
Baadaye bwana, tuende kwa mzuri. Okay poa, tuende tu.
Poa.
Kote nawaza nianze wapi mi, najiliwaza niwe wapi mi, maisha ya shida siyawezi mimi, kote nimepita sijapata